Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa katika ibada ya swala, aljulusu fil masjidi, ni mtu kuingia msikitini na kuamua kukaa kabla adai tahiyati lmasjidi, kabla hajaitekeleza ile swala ya kuusalimia msikiti, kabla ya kuswali rakaa mbili za kuusalimia msikiti. Kuna baadhi ya watu tupo hivyo, shekhe. Mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, anaingia ndani ya msikiti. Baada ya kuingia ndani ya msikiti, anakimbilia anachukua kitabu cha Allah, anakaa chini anasoma Qur'an. Au ameingia ndani ya msikiti, amemuona rafiki yake, anasalimiana naye. Baada ya kusalimiana naye, anakaa chini, anaanza kutia stori na yule rafiki yake. Haya ni makosa. Unatakiwa ukiingia kwenye nyumba ya Allah, kabla haujafanya chochote, unatakiwa uswali rakaa mbili ambazo zinaitwa tahiyatul masjid. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala ahadukumul masjida, Mtume anasema pindi anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae ndani ya nyumba ya Allah, hata yusallia rakaataini, mpaka aswali rakaa mbili kwanza. Hii ni tahiyatul masjidi, kabla ya zile sunanu rawatibi. Ukiingia swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, ukitaka endelea na sunna zako nyingine, ukitaka soma Qur'an, lete adhkar, lete adhiya mbalimbali, lakini itakuwa ni baada ya kuwa umesali rakaa mbili. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1167, Muslim kaipokea kwa nambari 714, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 513. Wa ba'dhum, na baadhi ya hawa waumini na baadhi ya wale wanaoswali, wa khususan fi salati al-jum'a, na hasa hasa katika hii swala ya Ijumaa, yadkhulu walmuadhinu yuadhinu al-adhana athaniya, mtu anaingia na muadhin yuko hapa anaadhini adhana ya pili. Fayaqifu, anasimama muislamu yule, yantadhiru wa yutabi'u al-adhana, anangojea na kusubiria akiwa anaifuatilia ile adhana, hata idha ntaha almuadhinu, mpaka anapomaliza mwenye kuadhini, sharaa fi tahiyati almasjidi, ndipo anaanza kuswali rakaa mbili za tahiyati almasjid. Haya ni makosa. Anasema wa hadha khata'un, na haya ni makosa. Yani mtu anaingia pale amechelewa, baada ya kuchelewa anamkuta hapa muadhin anaadhini adhana ya pili, akiwa khatibu amekaa kwenye mimbar, na yeye anaingia anasimama. Wakati amesimama muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, na yeye anafata ile adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na yeye ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka adhana imalizike. Ikimalizika ile adhana, ndipo anasali tahiyatul masjid. Hadha khata, haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Wasawabu, na jambo la sawa, huwa an yabdaa bitahiyatil masjidi, anatakiwa aanze kuswali rakaa mbili za tahiyatil masjid. Muadhini anaendelea kuadhini, wewe swali rakaa zako mbili. Kwa nini? Liyatafaragha lisamai lkhutba, ili apate nafasi ya kusikiliza khutba. Lianna mutaba'ata almuadhini sunnatun, kwa sababu unaposimama ukaamua kuifuatilia ile adhana, ile ni sunna. Wastimaa alkhutbati wajibu, na kuisikiliza khutba hapa ni lazima. Walwajibu muqaddamun ala sunna, na lile la lazima linaitangulia sunna. Sasa leo wewe unaitanguliza sunna, unaacha wajibu. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya.
Na watu wengi wanayafanya makosa kama haya. Tunaona ndiyo imani, tunaona ndiyo khushuu. Hapana, muadhini anaadhini hapa adhana ya pili, wewe ingia shekh, swali rakaa zako mbili. Baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, sikiliza hutuba. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.